Wake min ghairi ya kuangalia uasi wake au uchaji wake. Msalie Mtume Muhammad. Neno Arrahmani au jina la Mwenyezi Mungu la Arrahmani linamaanisha Mwenyezi Mungu muda wote wa wewe upo ulimwenguni atakutizama pasi na kuangalia nafasi yako ya kumcha au kumuasi. Ndo Rahmani. Sawa sawa. Ndio maana utaona kuna watu wabaya mpaka dunia yenyewe inawakataa, lakini bado wapo kwa sababu ya Rahmani. Mmeelewa vizuri? Kutwa kuua wenziwe, tena anawaua kiasi atakacho kwa sababu apendazo yeye, lakini kesho anaamka na anaua wengine, na anakula huyo, analala huyo, na huenda na maisha mazuri. Kwa sababu ya nini? Mwenyezi Mungu ana sifa ya Ar-Rahman. Hapa ulimwenguni Allahu huwa Ar-Rahman, anamwangalia yote kwa sababu anajua iko siku atakuja mbele. Mimi na wewe, Rahmani ni tabu. Rahmani ni tabu, kwa sababu inafika pahala huwezi kumtizama naye kuletea uzushi. Nimetumia lugha mnayojua nyie. Sawa sawa. Mtu kila siku anakupeleka mbio wewe, alafu siku nda wewe ndio bosi wake, unaonaje? Lazima umtafutie, wanaita japo kwa uchache, natumia lugha yenu, figisu figisu za mbali, apate kujua huyu bosi. Ndio maana mwanadamu kuitwa Rahmani ni vigumu. Sawa sawa eh? Mwanadamu kuitwa Rahmani, yani hiyo hapo mtakata umuanisi, alafu unaingia katika anga zake anakutizama tu, huyo kajaliwa mwenyewe, anaanzia mbali sasa. Kwani mimi mtume? Kwani mimi nimetolewa nyongo? Unajua anakuadhibu huyo. Umeelewa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni Rahmani Jalla Jalalu, tuwe tutakavyokuwa. Tena ana maneno ya huruma, Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min subhana la taqnatu min, waambie enyi waja wangu ambao wameharibu mno, ndio asrafu ala anfusihim, wameniasi sana, waambie la taqnatu min rahmatillah, wasikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu, mimi ni Rahmani. Umeelewa eh? Innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minati thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam wa lahum adhabun hariq. Mnaikumbuka sura hiyo eh? Ukiitizama aya hii utamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wanaitwa ashabul ukhdudi. Hawa ashabul ukhdudi watu waliofikia 60,000, watu 60,000 waliochimbiwa mahandaki yaliyokokwa na kujazwa moto, kisha wakatumbukizwa kwa sababu tu ya kusema la ilaha illa Allah. Waliwakamata watu, wewe nini? Mimi la ilaha illa Allah, tungoje pale. Mimi la ilaha illa Allah, subiri pale. Wakajazwa wakafikia 60,000, wakatiwa katika mashimo kwa sababu tu ya kusema. Sasa tizama Mwenyezi Mungu na rahma yake, anasema kuhusu hawa waliowaunguza wale, manake wanaingia motoni wao, lakini wameingia motoni kwa kutaka wao wenyewe na wala sio kwa kitendo hiki cha kuwachoma wale. Mmenielewa hapo? Mimi Kiswahili changu cha pwani pwani kidogo. Hawa waliowachoma watu 60,000 kwa kuwatia katika mahandaki wameingia motoni kwa ushahidi wa aya niliyosoma. Lakini ni kipi kilichowaingiza motoni? Ni kule kuwachoma wenziwe katika mahandaki.
Kwa sababu tu ya kutomwambia Mungu tusamehe. Laiti angemwambia Mungu tu samehe, angewatia peponi pamoja na kuwaua watu 60,000. Msalie Mtume Muhammad. Huyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innal ladhina, hakika wale ambao fatanul mu'minina, waliwaadhibu waumini wanaume kwa kuwatia motoni kupitia kwenye maandaki, walmu'minati, na wakawaadhibu waumini wanawake kwa kuwachoma katika maandaki yaliyojazwa moto. Thumma lam yatubu, kisha baada ya kitendo kile hawakurejea kwa Mungu kwa kufanya vile, falahum adhabu jahannam walahum adhabun harik. Hawa wataingia katika moto wa jahannam na nitawachoma kweli, kwa sababu kilichowaunguza sasa ni kiburi chao cha kutomwambia Mungu nisamehe. E bwana, usilale bila ya kumuomba Mungu msamaha. Umenisikia unayenisikiliza? Inna Allah yaghfiru dhunuba, inna Allah yaghfiru dhunuba. Wala usifike pahala kusema hivi nilivyo mimi, na ngojea kufa tu niingie motoni. La taqnatu min rahmatillah. Huyo ndio Rahman. Huyo ndio nani? Mwenyezi Mungu atufunike kwa rehema zake. Tanzil al-Aziz ar-Rahim. Qur'ani hii ni uteremsho wa mwenye nguvu ambaye ni Mwenyezi Mungu, lakini sio miguvu miguvu, Rahim, mwingi wa rehema. Jina lake lingine Mwenyezi Mungu badala la Rahmani ni Rahim. Sasa Rahim tunafasiriwa na wazee wetu mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo, yani mwenye kuneemesha neema mahsus kwa wale waliomtii wakamuamini wakaishi kwa mujibu atakavyo yeye. Hawa wana fungu lao maalumu ambalo linahusika na jina la Rahim. Mmenielewa vizuri? Mungu atutie katika kundi hilo, kwa sababu hizo ni neema maksusi alizowafichia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtizame Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moja katika sifa zake ni Rahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufun rahim. Ni Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua kwa nini amemwita Rahim. Rahim. Jibril alayhi salam siku moja alisema laqad sadaqa man sammaka raufan rahima. Laqad sadaqa man sammaka raufan rahim. Amesema kweli yule ambaye amekupa jina wewe Muhammadi ni Rauf, mwingi wa kusamehe, Rahim, mwingi wa kurehemu. Ilikuwaje siku ile alivyopigwa kule Taif, kipigo cha mbwa koko, na akafikia pahala akamuomba Mwenyezi Mungu kwa kumwambia, unaniachia nani mimi? Watu wananipiga na wanachonipigia ni hiki ulichonituma wewe kuwaambia wao wa kuabudu wewe ya Rabbi. Wamenipiga mpaka hali nilokuwa nayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatuma malakul jibal waende kumwambia Mtume Muhammad anataka nini. Mungu pale tena kasifika, anataka. Wakaja, Bwana Muhammad, wako hatari. Mungu ametutuma kwa hichi kipigo, unasema tuwafanyeje hao? Akaba, sikuomba hilo, sikuomba. Akamgeukia Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Rab, mimi sikuomba hilo. Hawa ni jui tu, asiyekujua akuthamini. Hawa hawanijui, maadamu hawa wamenipiga, basi wewe wasamehe hawa. Mimi natarajia ikiwa hawa hawanijui, lakini watakuja kuzaa watoto wajukuu, vitukuu, vilembwe na vinying'inya vitakavyokuja kukujua wewe na kunijua mimi. Wasamehe hawa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawanusuru watu kwa kuangalia future, kizazi kijacho, new generation, ambao ni mimi na wewe tulokaa hapa. Kabla waache Mungu wao, waache. Wapo wakina Walidi huko watakuja, wao watasema la ilaha illa Allah Kama hawa hawajui. Jibril alikuwepo pale anasikiliza hiwari ile, akateremka akaambia, laqad sadaka man sammaka raufar rahim, amesema kweli aliyokuita wewe ni raufu ni rahimu. Ningekuwa mimi hawa wangenijua. Akamkumbusha ukuwepo siku ile anaangamizwa nani? Firauni. Anaambia kazi ile niliifanya mimi kwa kumjua Mwenyezi Mungu ni Rahmani, ni Rahim, ni Rauf, ni Tawwab. Wakati kazama pale baharini, mimi nilichukua yule nikaenda naye mpaka chini kabisa, nikatafuta tope la bahari nikamjaza nalo mdomoni ili asitamke shahada. Jibril anasema hivi. Sasa Jibril kashindwa, wewe mursalina. Msalie Mtume Muhammad, tumswalie sana Mtume Muhammad. Basi Mwenyezi Mungu yeye ni Aziz lakini ni Rahim. Litunzira qauman ma unzira abauhum. Litunzira, lamu hii inarudi kule katika walquranil hakim, sawa eh? Au inarudia hapo tanzila, inarudia kwenye tanzila. Watu wanajua, watu wa nahwu tanzila, kwamba tumeuteremsha uteremsho huu au kitabu hiki, litunzira qauman, ili upate kuwaonya kwacho kupitia kitabu hichi, qauman, watu ambao ma unzira abauhum, hawakuwahi kuonywa baba zao. Waonye hawa ambao baba zao hawakuwahi kuonywa katika kipindi cha fatra, yani kipindi baina ya Isa na Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.